Fuata dini yako.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV pamoja na Amigotv. Waliosema shukurani ya punda ni mateke, hao hao ndio waliosema heri punda afe ila mzigo ufike. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika kipindi chetu, na siku ya leo katika ardhi ya Burundi, jiji la Bujumbura, tunaye mwadhiri wa kimataifa ambaye amekuja katika ziara ya kidawa katika wiki nzima hii ambayo amewasili katika nchi ya Burundi. Na leo tunaye hapa, tutakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ziara yake katika nchi ya Burundi. Naam, shehe wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza karibu tena kwa mara nyingine katika nchi yetu hii ya Burundi, na asante kwa kuitika wito wa wale ambao wameweza kukuiteni ili kuja kutupa faida katika nchi yetu, na tumefurahi leo siku ya Jumatano tuko pamoja, na kesho siku ya Alhamisi ndio itakuwa siku ya mwisho katika ziara yako katika nchi ya Burundi. Kwanza ningependa shehe wangu kukaribisha, pia nikuombe uzungumzie kwa uchache ziara yako katika nchi ya Burundi.
Jazakumullahu khairan. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Amigotv na nyingine
Al-Amnu TV.
Mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV na Amigotv popote pale mlipo duniani, kwanza kabisa nawaamkia kwa maamkizi bora ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli ziara yangu imefana kupita maelezo, na hilo nilikuwa nikilitarajia kwa sababu si mara ya kwanza nafika katika nchi yenu ya Burundi.
Naam.
Najua, naamini kwamba Waislamu wa Burundi wana mapenzi makubwa sana na mimi kama shekhe, kama dai, kama muhadhiri, kama mlinganiaji wa dini yetu tukufu ya Uislamu na mashekhe wote kwa ujumla. Ingawa kipindi hichi nimekawia sana, na mara nyingi unajua kinachotusukuma sukuma kuja ni zile mialiko. Mnapokuwa mnajisahau na sisi tunajisahau. Na binafsi mimi ni mtu ambaye na mambo mengi, naongoza taasisi kubwa, ina vituo vingi na harakati nyingi. Kwa hivyo ukiona tumetoka kidawa, tumekubaliana na waliotualika iwe siku fulani, tunajipanga, tunasafiri. Kipindi hichi tumekaa takriban au ziara yetu takriban siku 8, zaidi ya wiki moja tangia tumefika mpaka sasa hivi. Alhamdulillah tunaenda vizuri na tumefanya mihadhara mingi sana, mihadhara wa baba na wa mama. Tumekwenda maeneo mbalimbali, tumekwenda Kinama, Buterere, Cibitoke, Kanyosha na Buyenzi, Aziatiki na maeneo takriban alhamdulillah mengi tu. Na baadhi za siku tunazungumza kwa siku mara tatu, kama kesho Alhamis insha Allah tarehe 23 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2024 tuna darsa fupi baada ya salati dhuhur katika msikiti wa barabara ya 13 kwa mzee wetu shekhe wetu ambaye ni simba wa sunna na da'wa kwa ujumla, Allah amrahamu amlaze pahala pema peponi, Sheikh Yusuf ibn Mahmud. Na baada ya hapo alasri tuna muhadhara kina mama Buyenzi kwa Hajati Habiba. Baada al-maghrib tena tuna muhadhara barabara ya 17 kwa Sheikh Abdul Shakur.
Ndio,
Yote hii sisi tumekuja kwa ajili ya dawa, tunavyopangiwa ndivyo tunavyokwenda. Ingawa kibinadamu wakati mwingine unahisi unachoka, lakini ndio dawa, na tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hatotuacha patupu, atatulipa malipo mazuri.
Kwa hiyo kiufupi tu, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, tunaenda vizuri. Iqbal ni kubwa kwelikweli, mapenzi ni makubwa kwelikweli. Hakuna pahali nimekwenda sijaonyeshwa upendo, ukarimu na ndugu zetu Warundi. Kila ninakokwenda napewa mpaka zawadi, na nadhani nyinyi wenyewe mmejionea, kuna sehemu nimepewa kuku. Sijawahi kuona zawadi hiyo. Jogoo wawili wamefungwa na vitunguu katika miguu yao. Nikasema hii ni staili ya Kirundi, mashallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema tahadu tahabu, pia nini zawadi ili muweze kupendana. Hata leo Jumatano ya tarehe 22 tulikuwa barabara ya 24 24 tumepewa zawadi.
24 ndio.
Hii ni dalili tosha kuwa Waislamu wa Burundi ni wakarimu sana. Lakini unaweza kusema zawadi ni vitu vya kupita tu. Kikubwa ile iqbal, muitikio wao. Hakuna pahala nimeenda kutoa da'wa, pawe kina mama pawe kina baba, msikiti haujafurika. Si kujaa tu, unajaa mpaka unafurika, kitu ambacho kinanipa moyo hata nikialikwa tena mara nyingine nakuja, kwa sababu nakuja kwa watu ambao wana upendo mkubwa. Kwa hiyo kiufupi, Kiarabu wanasema ni ziara najiha, ziara iliyofaulu kwa asilimia zote.
Mmekuja Burundi katika nyakati tofauti, na nyakati hizi ambazo mmefika kwenye huu muda kidogo kuna mabadiliko katika nchi ya Burundi. Sasa kuna media ambazo zipo. Unaona kuna athari gani ya media hizi katika nchi ya Burundi ambazo zinaleta kwenye jamii?
Wana wachuoni wanasema al-i'lamu silahun dhul haddaini au dhu haddaini. Media ni silaha yenye ncha mbili, inayo kheri ukiitumia kwa kheri na ina shari ukitumia kwa shari. Dunia inabadilika, teknolojia zinabadilika. Tulipoanza dawa sisi tukiwa angali watoto wadogo sana, tulianza kurekodiwa kwa kutumia zile vile mikanda midogo ya redio za tape. Tukahama tukahamia kwenye mikanda mikubwa ya video. Unaweka mkanda mkubwa VHS, ukimalizika unajifyatua, unatoa tena, unageuza. Tukaenda kwenye VCD, tukaenda kwenye DVD. Siku hizi tena sidhani kama kuna nchi duniani kuna Muislamu anasikiza mawaidha kupitia DVD au CD. Labda awe anazo CD za zamani na anazo zile deki zake anachomeka. Sasa hivi kila kitu kimekimbilia kwenye social media, kwenye YouTube na maeneo mengine. Napongeza, nakiri ya kuwa kweli huko nyuma, japo nimekuja mara kadhaa, sijawahi kukutana na hizi media Al-Amnu, Amigo na zingine. Nimefurahi kusikia hivyo, nimefurahi kuona hali hiyo. Naomba niwakumbushe tu, niwaambie mnachokifanya na nyinyi pia mnafanya dawa, kwa sababu mnapo rekodi dawa za mashekhe mnanukuu zile ilmu na kuzisambaza. Mtume anasema dalu ala alkhairi kafaili, mwenye kuwaelekeza watu katika jambo la kheri na yeye anaandikiwa thawabu kana kwamba ameifanya ile kheri. Kwa maana hiyo, hii ni dawa mnafanya, na wapongeza na waombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi katika kazi yenu. Niwaambie watazamaji wenu wa Al-Amnu na Amigo, katika social media kuna akaunti nyingi sana. Katika YouTube akaunti ziko nyingi sana. Asilimia zaidi ya 90 za akaunti ni haramu. Utaona akaunti hii ni filamu, akaunti hii ni michezo, sio ya Kiswahili, ya Kituruki, ya Kihindi, ya Kizungu. Akaunti hii na mipira, akaunti hii na entertainment, mambo ya vichekesho, akaunti hii na miziki, akaunti na channel na TV zinazolingania dini ni chache.
Kwa maana hiyo, huu sasa ufike muda Waislamu wasapoti hizi media. Ukiingia katika Al-Amnu TV, ukiingia katika Amigotv, usiache kusubscribe, usiache kufollow, usiache kucomment ili akaunti hizi ziendelee kusonga mbele. Leo kwa bahati mbaya ukichukua akaunti za da'wa za kheri, fungua hata akaunti ya Qur'ani tu uweke, alafu angalia akaunti za mashetani waimbaji, zile zina followers wengi, viewers wengi, subscribers wengi kuliko hizi za dini. Maana yake wanaosapoti zile sio wale wasiokuwa Waislamu tu, na Waislamu wenyewe pia wako humo, na pengine ndo wengi. Sasa ifike sehemu mfuatilie. Allah Subhanahu wa Ta'ala amerahisisha ilmu siku hizi. Unaweza ukawa uko Faransa, uko Marekani, uko Belgium, uko Tanzania, ukafuatilia dawa za live. Vijana wetu hawa Kiislamu, Al-Amnu TV na Amigotv wanarusha na wewe unafuatilia. Kwa maana hiyo nawapongeza kwa hili, lakini pia niwaambie Waislamu wa Burundi popote pale walipo wazisupport kwa hali na mali. Ukikosa basi kuweza kusupport kwa mali, subscribe, sambaza ili mtu ajue kuna TV za kidawa ambazo ziko nyumbani. Ukitaka chochote kuhusu nyumbani na harakati za mashekhe wa ndani utazipata. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu na mimi ni shekhe naye jaribu kwenda na wakati na mabadiliko ya teknolojia, na humo nimeingia alhamdulillah, na nadhani na nyinyi pia mnaona nazo channel zangu, na alhamdulillah zinasaidia. Manake pengine waliotuletea social media wameleta kwa ajili ya kupotosha watu, pengine Allahu aalam nia zao, lakini wasiokuwa Waislamu ndio hivyo, wakati mwingine hawaaminiki sana. Kwa hiyo na sisi Waislamu tutumie hizo kwenye kheri na kwenye faida na kwenye dawa.
Naam, shukran sana. Tayari umewasili katika nchi ya Burundi na tayari tunakuwa mashahidi sisi wote Waislamu katika nchi ya Burundi. Ni jambo ambalo ni la tofauti kuliona katika jamii yetu.
Naomba siku nyingine kama nafasi kama hii tukija tukaipata tena fursa kama inshallah, waandae sehemu kubwa, kwa sababu Waislamu tuko wengi, tunataka sote dawa, kila mtu apate hii nafasi ya kusikia dawa.
Wallahi ninachokiona sikiamini, macho yangu hayaamini. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia.
Kila unapokwenda sehemu kutoa dawa tumeona watu wakiwa wengi, hususan kama siku hii ya leo katika Masjid Kibla pale barabara 24 Buyenzi, umeona utafikiri ni Ijumaa imehama usiku kwa vile watu walivyofurika, watu walivyokuwa wengi. Haya yote yanaonekana ni mapenzi Waislamu wanayo kwako. Ni ipi siri ya upendo huyu ambao Waislamu wanakuonyesha?
Wallahi siri kama siri siwezi kujua, ni Allah subhanahu wa ta'ala anajua, na siku zote namwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala alla yuakhidhani bima yaqulun, asinichukulie kwa yale yanayosemwa juu yangu, wa an yaj'alani khairan mimma yadhunnun, na anijalie kuwa ni waheri zaidi kuliko wanavyonidhania, wa an yaghfira li ma la ya'lamun, na anisameh wasioyajua. Hii ndio dua ambayo aliomba Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Anasema, e Allah, wananipa sifa nyingi, wananionyesha kunithamini sana, mimi si chochote si lolote, na kuomba usije ukaniadhibu kwa hivyo wanavyonichukulia. Huyu ni sahaba mtukufu nambari moja kuliko masahaba wote, Abu Bakar as-Siddiq. Kisha akasema, nijalie basi niwe wa kheri zaidi kuliko wanavyonidhania, na akasema unisameh na unifutie wasioyajua. Pengine labda kwa ile khibra ya kidawa, huu mwaka wa 29 nipo kwenye dawa alhamdulillah. Namwomba Allah nitakabalie, anipe ikhlas, anipe tawfiq, anipe na ilmu pia, kwa sababu wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo.
Na hakuna anayeweza kusema kwamba anajua sana. Sote sisi tunajitahidi tu. Mshairi anasema, ya man tadda'i fil ilmi manzilatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u, ewe mwenye kudai kwamba una daraja kubwa katika ilmu, wewe umehifadhi vitu vichache tu katika ilmu na vingi hujavihifadhi, uvijui. Pengine siri ambayo nimeigundua ni upendo tu wa Waislamu wa Burundi na kupenda kwao dini. Hilo pengine ndio inaweza kawa siri, wanapenda dini na ndio maana wakisikia dawa wanajazana, ili hali hawajui dawa walizokuja nazo zingine pengine zinawagonga wao. Tumezungumzia shirki, pengine kuna watu wanajisahau wanafanya shirki. Tumezungumzia uchawi, tumezungumzia vitu vingi. Na dawa ilivyo haina maana mimi msemaji yote nayasema basi na mimi nimekamilika. Inawezekana na mimi kuna vitu vinanigonga, hakuna aliyokamilika. Kwa maana hiyo nahisi siri ni watu wa Burundi wana dini, watu wa Burundi wana imani na wanaipenda dini, na navyowajua miaka nenda miaka rudi ni watu ambao wameshikamana na Qur'ani na Sunna. Na niendelee kuwahusia kwamba usalama wetu mbele ya Allah duniani hadi akhera ni kukamatana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo labda niseme tu ndugu mtangazaji, labda ni kwa mapenzi walionayo na ukarimu wao pengine ndio unawafanya wanajazana misikitini mpaka misikiti inafurika.
Naam, shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigotv, tunachukua mapumziko mafupi, ila nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho unatakiwa kuzingatia. Elimu itakapokosa busara na hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi italeta tafsiri ya ujinga.
Fuata dini yako.
Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigotv, karibu kwa mara nyingine tukiwa tunafikia tamati ya kipindi chetu. Tupo naye mhadhiri wa kimataifa kutoka Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki. Mhadhiri huyu ambaye ametupa thamani kuweza kuitika wito katika nchi yetu ya Burundi na kuweza kutuletea zawadi kubwa ambayo Waislamu tunaendelea kufaidika nayo. Naam, Sheikh wangu, kwa kumalizia, ulivyowasili katika nchi ya Burundi, sisi ni wale ambao tulikuja Ngozi kukupokeeni, na katika neno lenu la kwanza ambalo tulikuombeni muweze kulitamka pale ambapo mliweza kuwasili katika nchi ya Burundi, kuna maneno mawili ambayo mliyasema, Waislamu waonyeshe ushirikiano kwa yale ambayo mtakuwa mnayafanya, hasa kutoa dawa. Ukawaomba Waislamu waweze kukuitika, waweze kuja, na Waislamu alhamdulillah wamelitekeleza hilo. Ukawaomba pia Waislamu waweze kufika kwenye musabaka, mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yalikuwa yameandaliwa. Waislamu vile vile wamefanya hivyo kwa kukuitika. Haya ni mapenzi wamekuonyesha. Ikiwa leo na kesho ndio siku ya mwisho katika nchi ya Burundi, ni zawadi gani ambayo unawaachia Waislamu?
Ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, kwa ruhusa yako naomba niseme maneno mawili. Neno la kwanza, ninawashukuru sana Waislamu wote wa Burundi, nikianza na Samahat al-Mufti Sheikh Shahban bin Ali. Namshukuru sana kwa tawadhu yake, unyenyekevu wake, upendo wake. Ni mtu ambaye amenizidi kila kitu. Ameweza kusimamia vizuri mwaliko wangu huu, ameweza kusaini mpaka ratiba zote akazipanga yeye na akapiga muhuri wake na akasaini. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh Hassan Qadhi wa Jamhuri ya Burundi. Hao ndio viongozi wa Waislamu na wasaidizi wao wote kwa ujumla, mashekhe ambao wamejitokeza kwa wingi. Safari hii nimeweza kukutana na mashekhe zaidi ya 30. Lengo ni kujuana, Kubadilishana khibra, uzoefu, kwa sababu kujenga mahusiano baina ya mashekhe ni jambo jema sana. Niwashukuru wote bila kumsahau Shekhe Bizima na Zuberi, Shekhe mtata sana huyu, machachari. Namshukuru sana ndugu yangu huyu, ameacha mambo yake muda wote yuko na mimi kwa kweli, pamoja na waumini wa baba na wa mama, mmenionyesha moyo kibinadamu tu. Ningekuja katika mihadhara kina mama na kina baba alafu hamna watu, kibinadamu, binadamu sisi ni wadhaifu sana, pengine ningejisikia kitu cha kibinadamu, lakini na furaha kubwa sana. Na kabla ya mimi hata nyumbani kwangu, nchini kwangu, watu wana furaha, napokea message nyingi. Watanzania tuna mbwembwe, naambiwa message ninazopokea, Sheikh, naona nyomi nyomi kweli kweli. Tanzania kwambia nyomi maana yake ni wale watu wengi hatari yani. Kwa hiyo wanafurahi kwamba shekhe wetu anakubalika. Na washukuru kwa hilo, na wapenda kwa ajili ya Allah. Nilisema nikiwa nyumbani kwetu, nimesema tena nikiwa Burundi, na ninasema tena kupitia katika TV hizi. Baada ya shukrani hizo, pia nitumie fursa hii kuzishukuru TV hizi, Al-Amnu TV, Amigo na wengine ambao walikuwa wanakuja katika mihadhara yote kuhakikisha wanapata material ya kutosha, wanachukua dawa yangu wanaifikisha kwa Waislamu mbalimbali. Na hakika ya kuwa mimi napata faida kubwa kila dawa yangu inaposambaa. Naamini siwezi kukosa chochote katika thawabu na ajiri mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya shukrani, nitoe wito tu kwa Waislamu wa Burundi na viongozi wao kwa ujumla. Nianze na mashekhe, maimamu, walimu. Nachowaambia haina maana labda mimi ni mkubwa kuliko wao au najua kuliko wao, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya nasaha, hakuna ambaye ni mkubwa kuliko nasaha. Wanawachuoni wanasema ya ulamau, ya ulama albalad, ya ulamau, narudia, ya ulamau ya milha albalad, enyi maulama, enyi wanawachuoni, enyi wasomi, enyi chumvi ya mji. Man lilmilhi idha almilhu fasad, chumvi kazi yake huprotect, kazi yake huhifadhi vitu. Nyama ili isioze paka chumvi, samaki ili isioze paka chumvi. Chumvi ni kifaa ambacho kinaweza kuhifadhi kitu kisiweze kuoza. Sasa anasema ya ulamau ya milha albalad man lilmilhi idha almilhu fasad, enyi maulama, enyi chumvi ya mji. Hivi chumvi yenyewe ikiharibika, kipi kitakachofanya nani chumvi kiwe kizuri? Maana yake maulama na mashekhe wakijisahau, umma umepotea. Walidhalika mshairi anasema kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyooka kati mti umepinda? Ukitaka kivuli kilichonyooka na mti usimame vizuri, na ukiona kivuli kimelala ujue mti nao umelala. Kwa maana hiyo mashekhe maulama wana dhima kubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Niwakumbushe mwanzoni mwa Suratul A'raf, Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, tutawauliza wale wote ambao tumewatumia mitume na hata mitume tutawauliza. Siku ya Kiyama Allah atawasimamisha mitume, atawauliza. Nuh alayhi salam ataambiwa hal ballaghta, umefikisha wewe ujumbe wangu, risala yangu? Atasema naam. Allah atamwomba ushahidi, nipe dalili kama umefikisha. Atasema ummatu Muhammad ndio ushahidi wangu. Ummatu Muhammad tutamtolea ushahidi, Tutaambiwa nyinyi mmejuaje kama amefikisha? Tunasema tumesoma Qur'an, inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabl an yatiyahum adhabun alim. Sasa ikiwa mitume wataulizwa, mimi na wewe ni nani mbele ya mitume na manabii? Tutaulizwa, madha qaddamtum lilmuslimin, nini mlichokifanya kwa Waislamu? Allah anasema mwishoni mwa Suratul Hijri, fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Anasema tena katika Suratu Safat, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo, hakika yao ni wenye kuulizwa. Mashekhe wenzangu, maimamu wenzangu, madai wenzangu, walimu wenzangu, tukae tukifahamu tuna masulia mazito, tuna dhima nzito, na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kipi tulichokifanya. Tuunge na tuunganishe Waislamu, kwa sababu Allah ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah wala msifarikiane. Na moja ya uzuri wa nchi yenu ya Burundi, nchi ni ndogo, watu ni wachache. Warundi wote nimesikia ni watu milioni 11, na Waislamu ni asilimia 30 kama nilivyoambiwa, na Waislamu wenyewe asilimia 99.9 ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Mnashindwa kuwaunganisha hao mkawafanya kuwa ni wamoja. Taaba rimahu idha ijtama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada. Mshairi anasema ukizikusanya mishale mikuki kwa pamoja ukataa kuzivunja zinakataa kuvunjika kwa sababu zimekuwa zimeshikamana, lakini ukiziachanisha utazivunja moja hadi nyingine. Mashekhe, kuweni waungaji, msiwe wafarakanishaji. Mashekhe, tumtangulize Allah. Mashekhe, tutangulize ikhlas. Mashekhe, tupendane. Sisi tumekuwa ni qudwa, tumekuwa ni qudwa, watu wanatutegemea, Waislamu wanatuangalia, Waislamu wanatarajia mambo mazuri kutoka kwetu. Sisi ni mfano, tumekuwa ni mfano kwao, kama walivyosema Tanzania, tumekuwa kama kioo cha jamii. Kwa kumalizia, niwakumbushe mashekhe wenzangu, mi kazi yangu mtangazaji ni kuwakumbusha, si wafundishi. Mi naamini kuna watu wengi sana Burundi wana ilmu kuliko mimi. Al-Imamu Ibn al-Jawzi ana kitabu amekiita Saidul Khatir. Ukienda katika ukurasa wa 24, kama una nuskha nyingine, tabaa nyingine, chapa nyingine, unaweza kuikuta kwenye 25. Inacheza kwenye 20 mpaka 25. Anasema taamaltu tahasuda baina alulamai faraaitu manshaahu min hubbi dunya. Nimefanya tadabbur, tafakkur, kwa nini mashekhe na maulama wengi hawapendani, wanahusudiana? Sio maneno yangu. Ibn al-Jawzi katika Saidul Khatir anasema faraaitu manshaahu min hubbi dunya, nilichogundua chanzo cha magomvi na kutopendana kwa mashekhe na maulama ni kupenda dunia. Hawashindanii kheri, hawashindanii akhera, wanashindania dunia. Fa inna ulama al-akhirati, kwani maulama wanaokusudia akhera, yatawaduna wala yatahasadun, siku zote ni wenye kupendana na sio wenye kuhusudiana. Pamoja na hayo, si lazima tukamilike ndo tuwe pamoja. Ukitaka mtu aliyekamilika, hao ni mitume tu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maasumun, ndio wamepewa isma. Tunategemeana. Mtangazaji, wewe Allah amekupa fani, mimi sina. Wewe umekaa hapa unanihoji, unaongea, mashallah, umeongea maneno mazuri hapa, punda sijui nini nini, mimi sijui hayo. Kila mmoja Allah kampa jambo lake. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Shekhe huyu ni mzuri kwenye fani hii, na mwingine mzuri kwenye fani hii. Faidha tukijikusanya pamoja, huyu na huyu na huyu, tunakamilika na tunasonga mbele, gurudumu la Uislamu. Kwa hiyo mashekhe wajue kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, na mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Hapa mimi napiga kibao, sio makofi. Makofi ni hivi, lakini hivi ni kibao. Maana yake tukishikamana tutafika mbali sana, wa ila hii nchi itakuja kuharibika na Waislamu wataparanganyika. Yanaweza kaja zile firaq dalla ambazo zinawanunua watu kwa mapesa chungu mzima, zikateka Waislamu na zikawapa pesa Waislamu wakatoka katika kushikamana na Qur'ani na Sunna, kwa sababu hakuna mtu ambaye anawakusanya. Mwisho, mimi nakuja sana kwenu. Sasa ifike sehemu na nyinyi muje kwetu, na mimi niko tayari kumpokea shekhe yoyote ambaye anataka kuja kufanya da'wa kwetu Tanzania, Dar es Salaam. Tuarifiane mapema, njoeni na nyinyi mfanye da'wa. Tukitoka kufanya da'wa tunajifunza mengi. Safari peke yake ni elimu. Alimamu Shafi anasema safir fa fil asfari khamsu fawaidin, safiri bwana, safari ina faida tano. Tafriju hammin, unaondoa stress. Waktisabu maishatin, unaweza ukapata mbinu mbalimbali za kutafuta maisha. Wa ilmun, utapata ujuzi. Wa adabun, utapata adabu mbalimbali, utajua namna kuishi na watu mbalimbali. Unajua Watanzania kumbe wana culture hizi, wana tabia hizi. Ala kule ukienda Burundi, mimi nimejifunza ukija Burundi ukisema mtindi, mtindi kumbe ni pombe. Sisi mtindi maziwa ya mgando. Sasa unaweza ukajikuta shehe unaomba mtindi, mbongo kabla haya mashehe wa Kitanzania wanakunywa pombe. Kumbe mtindi ni maziwa mgando kwetu. Kwa hiyo ukajifunza. Kisha akasema wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi, lakini pia utajipatia marafiki. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa mashekhe ambaye ataona yuko tayari, join mfanye dawa. Mimi Dar es Tanzania najulikana kote. Ukitaka hata kama utaki Dar es Salaam, usema nataka kwenda Mwanza, mimi na watu mashekhe kibao, kina Sheikh Hamza Mansur, kina nani, utazungumza nao, watakupokea, utafanya dawa. Baada ya kusema hayo, pia nitumie fursa hii kualika katika mashindano ya Qur'an. Mimi ni mtu wa Qur'an na insha Allah Allah nijalie niwe mtu wa Qur'an wa kweli, anipe ikhlas katika hilo. Kilichonileta safari hii ni mwaliko wa mashindano ya Qur'an, na nimefurahi, nimeyaona mashindano yamechangamka, na naamini ujio wangu utakuwa nimeongeza chachu fulani, kwa sababu mgeni huwa akija kuna vitu chachu anaweza akaleta. Na nyinyi karibuni katika musabaka, katika mashindano. Amigotv wakaribie, Al-Amnu TV wakaribie, sisi tuko tayari kuwapokea na wa mashehe wote kwa ujumla. Jazakumullahu khairan.
Amin. Na mpenzi mtazamaji wa Al-Amnu TV pamoja na Amigotv, tumefikia tamati, ila kumbuka mgeni ambaye sifa ya mwenyeji ni kumkirimu mgeni, na mgeni wetu tuliyemkirimu basi katuonyesha ukarimu mkubwa kushinda ule wetu ambao tulimuonyesha. Tuchukue fursa hii kuwashukuru Kishki Online TV kwa msaada wao, kwa masomo yao, kwa elimu yao ambayo wametupatia sisi kama watangazaji wa Al-Amnu TV pamoja na Amigotv, tukisema asante. Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi na awalipe kheri kwa yote ambayo wametufanyia. Endelea kufuatilia Al-Amnu TV pamoja na Amigotv ili uzidi kufaidika na dini yako. Asante.
Fuata dini yako.